Nilikwenda Malanga kuangalia utekelezaji wa maagizo tuliyoyatoa kwa jumuiya ya Isawima. Tukaonyeshwa maeneo matatu: eneo la mpaka wa zamani kabisa, eneo la mpaka ulioongezwa kwa awamu ya pili na eneo la mpaka ulioongezwa kwa awamu ya tatu. Leo tumekwenda tena kwa awamu nyingine na kamati yote ya usalama, baadhi ya watumishi wa halmashauri pamoja na watu wa hifadhi TAWA na Isawima. Tumekwenda moja kwa moja kuangalia beacon. Kutoka kwenye beacon ya mwisho, ukitoka kwenye beacon ukitembea mita 100 unafika kwenye Ramsar site, kwenye ardhi oevu. Leo nimekuja kuambia ukweli na nitasimamia ukweli huo daima. Hata mwe wabishi wagumu kwa kiwango gani, hatuongezi hata sentimita moja. Huo ndio ukweli nawaambia wananchi wa Ugansa. Asitokee mtu akawadanganya mkachanga fedha zenu mkaacha kulisha watoto wenu kwa ajili ya kuongeza eneo la hifadhi, eti uende mpaka kwenye mbuga huko, haliongezeki hata sentimita moja. Mtaliwa hela sana, mtauza mifugo yenu na kuhonga watu sana. Ninayo taarifa kuna watu wamekwenda kutalii, wanakula maisha, hawako kwenye ofisi yoyote. Kila ofisi tunayouliza hawapo, lakini tunayo taarifa watu hao wamewaahidi nyie wafugaji kwamba wanataka kwenda kuongezea eneo la mifugo kwa ajili ya kuchungia. Lakini kitu kikubwa ni waombe, kama umetoa hela moja usitoe tena. Pili, kama wanakushawishi utoe usitoe. Tatu, basi kama unashindwa kusema hadharani, angalau kwa message tuambie nani, lini, wapi kachukua hiyo fedha, ili serikali ichukue hatua, arudishe fedha za watu, kwa sababu tuna uhakika zimekwenda bure. Serikali ina mifumo rasmi ya kufanya kazi zake. Mnawajengea watu majumba, mnawanunulia magari, mnawafanya waishi vizuri kwa sababu ya kuwa na uelewa usiofaa kuhusu hatua zinazopaswa zichukuliwe unapotaka kudai ama kupeleka maombi yako serikalini. Watu hao wanakula maisha, wanakula maisha kwa fedha zenu.